Kodi, habari yako?
Bwana fresh kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Burudani umeiona?
Nimeangalia burudani.
Kitu gani kimekuvutia hasa siku hii ya leo?
Nimevutiwa namna ambavyo kocha wa Simba anavyompa nafasi kila mchezaji kwa ajili ya kuonesha uwezo, kwa ajili ya kuonesha kila kitu ambacho amebarikiwa, unaelewa. Sijaja kuangalia matokeo yale kama watu ambao wengi walitarajia kwamba Simba atashinda na vitu vingine vya namna hiyo. Simba leo alikuja kufanya rotation, Simba leo alikuja kuangalia uwezo wa wachezaji, na Simba leo alikuja kukamilisha tu yani ile mechi yao ya kirafiki, unaelewa. Uhalisia wa Simba na ubora wao nitauona mechi ya Jumatano kule Zanzibar.
Ndio. Unadhani siku hii ya leo Simba walikuwa wapi mbele ya Polisi? Watu wengi walitarajia shughuli hii ingetamatika na mnyama pengine angeshinda.
Yeah, of course watu wengi waliamini hivyo kwa sababu mechi nyingi za kirafiki hususan hizi za tamasha Simba huwa wanashinda, hajawahi kupoteza. Kwa hiyo watu wengi kwenye akili yao waliwaza hilo jambo, na ndio maana ilivyotokea vice versa, kila mtu amekuja ameshangazwa na haya matokeo ambayo yametokea leo. Lakini haya matokeo hayaoneshi uhalisia wa Simba. Haya matokeo ya leo sio Simba ambaye unamjua wewe. Simba halisi utamuona kesho kutwa, Simba halisi utamuona kwenye mechi za kimashindano. Yule kocha wa Simba kwenye game yoyote ya kimashindano hajawahi kupoteza, unaelewa. Yule kocha ni mkubwa sana, ana mbinu nyingi na ana wachezaji ambao anajua kabisa nikiwatumia wanakuja kunipa matokeo mazuri. Kwa hiyo hata ukiangalia mechi za Zanzibar ambazo amezicheza Simba zote zile big match nne zile zote Simba ameshinda. Simba alishinda dhidi ya Azam, Simba alishinda dhidi ya sisi ile mechi ya kwanza ya ligi ambapo yule refa alikataa ile goli, na Simba pia alishinda mechi ya fainali. Kwa hiyo mechi zote za Zanzibar Simba huwa anashinda, na nina imani kabisa hata hii ya kesho kutwa Jumatano anaenda kushinda pia.
Unamuona Young Africans akienda kupoteza.
Ya of course Yanga mimi sijamuona, sijaona anavyocheza kwa msimu huu inakuwaje kuwaje. Ukiangalia maforward wote ambao wanaanza msimu ulioisha, wale karibia wote hawapo. Dube hayupo na Depo pia hayupo. Tunakuja na maforward ambao sijui ubora wao, kama huyu Shalulile yeye mwenyewe tumeambiwa kule South Africa msimu mzima kascore magoli 3. Kwa hiyo sijui ubora wake uko wapi. Kwa hiyo nikiangalia namna ambavyo Simba alivyocheza hizi mechi za kirafiki nne hizi, naona kabisa Simba wana uafadhali mkubwa sana wa kushinda dhidi yetu, kwa sababu sisi nimeona wachezaji ambao wanacheza kwenye klabu yetu sijawaona ile live kwenye mechi au kwenye game za kirafiki. Kwa hiyo siwezi nikasema kabisa Simba atapoteza eti kwa sababu sisi tumemsahau Shalulile ambaye sijaona akicheza.
Ndio. Kiwango cha Doumbia siku hii ya leo umekiona vipi? Wanamuita Osman.
Ya Dumbi amecheza vizuri japo ni dakika chache kipindi cha pili, na ili uangalie makali ya forward lazima uangalie namna mtu ambaye anacheza naye pale nyuma yake alishiwe mapira, afanye maamuzi sahihi, lakini anachezesha na wachezaji ambao quality yao sio bora. Mechi ambayo watakaocheza wachezaji wazuri ambao wataanza na kumaliza full squad, ndio nitakuja kukuambia Doumbia sio mali au Doumbia ni mali kweli. Kwa hiyo kwa hivi leo nashinda kutoa jibu sahihi juu ya Doumbia kwamba ni mali ipo au mali haipo, lakini tutakavyoona mechi ambayo ya kueleweka, mechi ya mashindano, nitakuja kukuambia.
Kwa maana hii siku hii ya leo ilikuwa ni mtego.
Leo ni mtego huyu hapa.
Simba walizidiwa.
Hapana, Simba hajazidiwa au ni mtego, ni mwalimu amefanya rotation nimekwambia, na hana shida yoyote kwa sababu hii ni mechi ya kirafiki kama zilivyokuwa mechi zingine za kirafiki. Wachezaji hawezi kuumia, wachezaji hawezi kujitoa kwa 100% kwa sababu hii ilikuwa tu ni mechi ya kirafiki ambayo ni kama watu walikuwa wanavuta, lakini picha halisi itakuja kule tarehe 12 Jumaa ngapi? Jumatano.
Kwa hiyo hii ni trailer.
Ya of course hii ni trailer, nakwambia kabisa, yani huyu sio Simba namjua mimi. Simba akiamua na makucha yake, yani kule Zanzibar kule mechi zote alizocheza Zanzibar Simba hajawahi kupoteza dhidi yetu. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa mechi ya Simba anashinda, ngao anachukua yeye na atashangaza watu wengi sana.
Ndio unaenda kushangaa master.
Yeah, of course yeah. Watu wengi wataenda kushangaa kwa sababu Simba ni moja ya timu kubwa sana Afrika, ni moja ya timu ambazo zinatisha, na huu ni mtego. Huu mtego Simba utakuja kumuona kule atakaocheza.
Wana Simba wenyewe wanasikitika na matokeo ya leo.
Hawasikitiki. Kama ukimwona mwana Simba anasikitika, jua haya matokeo, huyu hajui mpira. Mtu anajua mpira. Hata Arsenal wamefungwa goli 3 game za kirafiki. Madrid wamefungwa, Man City wanafungwa vile vile. Hizi ni game za kirafiki ambazo hata kama ungefunga goli 10 bado haziwezi kupeleka popote. Kila mtu acheze. Bora Simba tumewaona wanacheza hapa. Sisi Yanga tunacheza game hata moja ambayo hakuonekana kwenye TV. Kwa hiyo huwezi kujua hawa Yanga watachezaje, kama walivyocheza hawa au hawa ni bora zaidi hawa vipi, unaelewa? Kwa hiyo tutaangalia mechi za Yanga kesho watakavyocheza. Kama mali imo tutasema, kama mali hamna pia nitakwambia. Asante sana.
Haya, poa. Sawa. Rose, habari yako?
Kitu kwamba kama dunia tumekuwa tuna changamoto ya mastriker. Yaani hiyo ni ukweli ambao haufichiki. Ni majuzi hapa tumetoka kuangalia World Cup, tumetoka kuona kombe la dunia. Hawa ni Simba Sport wanaenda kwao kupumzika, au sio? Tumetoka kuona kombe la dunia. Kuna ndugu yetu Cristiano Ronaldo, watu wanamuelewa, wanamkubali, lakini unaweza ukajaji magoli ameondoka nayo mangapi, au sio? Na kutokana na timu alizokuwa anacheza. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Ibrahim Doumbia ni mchezaji ambao ni mzuri sana na tunahitaji kumpatia muda. Alafu kitu kingine, Simba Sport haijapata pre-season. Simba Sport imetoka kucheza mechi. Kwa watu wanaofahamu mpira, unapoizungumzia pre-season, maanake benchi la ufundi linapata good time na wachezaji wake, au sio? Maanake wanaangalia wapi kuna challenge, wapi kuna strength na ni kitu gani wanachotakiwa kufanyaje kukifanya. Lakini kumbuka hizi games sisi tumecheza za mashindano, au sio? Na hizi games za mashindano maana yake target ilikuwa ni kushinda. Kwa hiyo ilikuwa inamtengenezea pressure sana kocha Steve. Mwisho wa siku inabidi atengeneze, awapange watu, lakini pia kumbuka anapambana kwenye mashindano ili wachezaji kwanza wasipate injury kwa sababu tunaenda kuanza Premier soon, au sio? Kwa hiyo yote inakuwa ni pressure. Kwa sababu wao watu ambao wanaanza kulalamikia Simba, kwa mfano jamaa alikuwa anaweza leo kutia full mkosi humo ndani, au sio? Akaweka wanaume wa kazi. Okay, wakipata injury inakuwaje? Mwisho wa siku tunakuja tunaanza kulaumiana sisi kama si. Ndio maana kuna sehemu ambapo alikuwa anatakiwa astiki pale Elie Mpanzu Kibisawala, inabidi aondoke aje mchezaji mwingine. Kuna maeneo kwamba labda Ribase Gwe Maeso anatakiwa kuendelea, maana inabidi aweke mchezaji mwingine, Anicet Oura na namna kama namna hii hapo. Kwa mimi nadhani sisi kama Simba Sport kama ilivyo inavyotakiwa kwamba sisi ni nguvu moja, tutulie.
Ndio.
Tuwatie moyo wachezaji wetu, tuwatie moyo benchi la ufundi na management kwa ujumla.
Tarehe 12 mnaenda kukutana na Young Africans. Namna ambavyo ulivyokitazama kikosi chenu siku hii ya leo, matumaini bado yapo? Maana wengine wanasema hawajavutiwa na mpira wa leo.
Niseme kitu dada, dabi ni dabi, haijalishi kwamba kuna timu moja iko weak nyingine iko strong, lakini dabi ni dabi. Dabi haijawahi kuwa rahisi hata siku moja. Kwa watu ambao wanaofuatilia mpira wanaelewa, yaani dabi haijawahi kuwa rahisi hata siku moja. Lakini kitu cha msingi ambacho watu wanatakiwa kuelewa, tarehe 12 sisi kama Simba Sport tutakuwa vizuri sana na tutawashangaza watu wengi sana, tutawashangaza watu wengi sana, na Mungu akitujalia tukawa na mechi nzuri, tutatoka na matokeo.
Ndio.
Ndio,
Mnaondoka na matokeo.
tutatoka na matokeo.
Mchezaji gani amekufurahisha siku hii ya leo kwa performance yake?
Sasa leo kujua performance ya moja kwa moja kwa wachezaji inaweza ikawa ni ngumu sana, lakini mimi binafsi nimefurahi kuwaona wachezaji wote wakicheza. Yaani wachezaji wote wa Simba Sport waliocheza leo wamenivutia sana na nimefurahi sana na ninaondoka kilo safi, nimefurahi sana.
Ndio.
Kama ingekuwa ni sherehe na nimechanga 100,000, maanake ningesema kwamba nimeitumia 100,000 yangu vizuri kabisa. Ndio.
Unaondoka leo kilo safi.
Niko vizuri kabisa na mimi hapa siendi nyumbani. Napita mahali kwanza kwenda kujifurahisha kwa sababu nimeiona timu yangu, nimefurahi kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Tutakutana kesho.
Ndio.
Ndio.
Shukrani sana mwana Simba.
Asante sana kwa majina, naitwa Son of Man Sultan. This is my name. Asante sana, mmetisha sana. Mungu awabariki.
Shukrani sana.